Kama kaa usiku watupishe.
Kama kawa. Yeah.
Unahisi tunapisha nini leo?
I don't know, nimekuja kwa ajili ya kuona surprise.
Wewe ni familia ujue na Nandy.
Yeah, familia kabisa. Nandy unajua familia yangu kabisa, kweli kabisa.
Baba naye na mama naye familia yako hii.
So nimekuja, lazima nije na mimi nipate surprise kwa sababu hii ni familia na imani ni jambo jema kwa ajili ya industry na kwa ajili ya ukuaji wa sanaa ya Tanzania pia. Yeah.
Umekuwa ni mtu wa kutoka sana kwenye matukio ya watu, yaani ukipewa mwaliko lazima ufike.
Yeah,
Ni nini ambacho unakizingatia sana?
anazingatia familia pia, tunakuza mziki wetu. So as long as tunakuza mziki, it's gonna be good and always.
Oh, yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema wasanii kutoka toka kila tukio inakuwa kama unawazoesha watu kukuonaona, hawaoni ukubwa. Hii wewe kwako unaona ni sawa?
No, hamna. Sababu hili ni swala kubwa, usipokuja utaenda wapi? Natoka studio nakuja hapa, so good.
Oh, yeah.
Yeah.
Hivi wewe unazingatia wale ambao ukiwapaga mwaliko kwenye Zombie Night wanakuja au wewe uje usije, mimi ukinialika nakuja?
I know, mimi naangalia familia pia. Mimi na watu wangu wa karibu. Kwa kama kina Nenga, Billnass, Nandy ni familia yangu, so it's always nitakutokea tu. Yeah.
Unatajwa kama producer mkubwa sana ambaye unafanya hits.
Sitaji ni producer mkubwa.
Okay, I like that one. Wasiwasi wako ni nini kwenye hiki kiti ambacho umekalia?
Sina wasiwasi wowote. Nachotaka mi, wasiwasi wangu ni kwamba nda inspire vijana wangapi kufika hapa nilipofika. Na naona watu wana move, wanaenda, so tunasapotiana. It's all about pushing the game to the maximum. Yeah.
Umefanya sana mabiti ya drill, umefanya yani hip hop, umefanya hayo mapiano, yani kila beat umefanya.
Yeah.
Hivi kuna beat ambazo zinakushinda kama za taarab au singeli au ni wewe hutaki kufanya?
Hamna, nafanya zote. Nafanya zote. Depends na kila aina ya mziki nafanya.
Unafanya zote? Na wote ushajaribu kufanya au unaona kabisa?
Nafanya miziki yote, nishafanya.
Okay.
Yeah.
Street Love iko mtaani na watu wana show love kwenye Street Love.
Yeah. Yeah, big
Hii ilikupa tafsiri gani mara ya kwanza unaambiwa bana unatakiwa ufanye ngoma ya YG na Mondi?
Ni feeling kubwa kwa sababu YG ujue ni msanii mkubwa duniani.
No, yeah.
DIAMOND pia msanii mkubwa. Kufanya hiyo joint ya unajua YG ana lane yake, DIAMOND ana lane yake, kuwakutanisha kufanya nao kazi. It's a blessing, naweza nikasema ni kitu kikubwa ambacho kila mtu atakayetamani kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi kwangu naona it's a blessing na pia ni opportunity kubwa hasa kwenye production. Tulishazoea zamani project kubwa kama hizo zinafanywa na watu ambao maproducer maybe wa nje au wapi, lakini sasa zinafanyikisha na wenyewe sisi wa ndani, so it's a blessing. Shout out kwa DIAMOND Platnumz for always believing in me na kitu ninachokifanya, so it's all love. Yeah.
Tumeona uli tease ngoma nyingi sana ambazo ni za collab za Mondi na wengine ume link up nao mwenyewe kwa kina Swahili, wasanii wengi wa Marekani, lakini hatujamuona Zombie kutia timu Marekani pale pale.
Yeah.
Ni kwamba unapenda huku tu?
Naenda soon. Naenda soon. Surprises nyingi.
How soon is it?
Soon, watu wasubiri tu. Soon naenda mwaka huu lakini. Yeah.
Na ukienda pale ni hao wasanii wote unaoenda kufanya nao kazi uliowataja au ni wasanii wengine wapya?
Na familia kabisa. Wapo wasanii familia kabisa ambao wapo wengi ambao sijawataja. Saizi hiyo nilitaja nadhani mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo mwaka huu inaweza kuwa ni ukubwa kwa mkubwa zaidi. Yeah.
Huwa unalilia sana kukuza Bongo Flava, kukuza muziki wetu. Na kwenye hili huwa ujali wa kufanya naye kazi wala nini. Watu unaona mapokeo yao wanapenda unavyo support kila pande, kwa Harmonize upo, kwa Alikiba upo, kwa DIAMOND upo, au wanakuona kama snitch?
Yeah. No, it's all good kwa sababu it's all love, it's all family. Wote wa Tanzania, so end of the day muziki wetu unabidi uende mbali zaidi. Kwa hiyo unapoenda mbali, tunapokuwa na ushirikiano. Yeah.
Unakiri wazi wewe ni producer mkubwa na hilo wote tunaweza tukakubali.
Namba moja East Africa.
Namba moja East Africa, sio Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah, East Africa.
Tukikupa hiyo nafasi umtaje msanii namba moja East Africa, unamtaja nani?
DIAMOND Platnumz.
DIAMOND Platnumz.
Yeah.
Bila kupepesa macho.
Yeah, man.
Kwa East Africa, sio Tanzania pekee yake.
Yeah.
Chris, I mean Otile Brown aliwahi kusema East Africa hakuna msanii international. Hii kauli uliisikia?
Kila mtu anaongea kitu ambacho anakuwa na fakti zake anazitaja. Kwa mi naona wasanii wengi international wanafanya vizuri kwa sababu international ni ukitoka nchini kwenu kwenda nchi nyingine tayari ni international, muunganiko wa nchi mbalimbali. So yeah, mi naona kuna wasanii wengi international East Africa ambao wanafanya vizuri. Ndio maana tunaona wakina Khaligraph wanaenda kufanya maHennessy, Cypher, manini, wakina Young Lunya, DIAMOND, Alikiba wanafanya matamasha makubwa nje, unajua.
Ukimtaja
Kwa hiyo naweza nikasema tuna wasanii wengi international.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, umemsign producer wa kike pale Pluto.
Uliamini nini? Maana naona kama ni producer wa kwanza.
Kipaji, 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 kipaji na ukali.
Energy imekuwa vipi?
Fresh yani no man anaua. Nadhani watu wategemee tu mawe yake mengi.
Oh yeah.
Yeah.
Huwa anakusaidia kwenye project za Diamond hizi kubwa, Alikiba Diamond?
Bado, lakini ni msanii, ni producer ambaye anafanya vizuri. Anaji kwa studio pale, anaenda maendeleo mazuri. Soon watu wataanza kuona project zake.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa watu ambao tunamfuatilia Zombie tangu kipindi hicho yuko na wakina Mwanetu Moni na Country Boy, Hakuna Matata, OMG, alikuwa anapenda maisha yake kama reality show. Yaani ukimwona ana date na fulani, anamweka mtandaoni na nini, lakini baadaye ikawa view.
This is not the right time. Nadhani ikifika time watu watajua mambo yangu ya mahusiano and stuff, but right now focusing more kwenye business and music and building the industry, lakini that's my private life.
Oh yeah.
Like ikifika time I put it on na watu wote wataona.
Okay.
Yeah.
Hivi ngoma ya Diamond na YG imesababisha tupate pesa ya kutengeneza Pluto?
No, mi Pluto nimeanza kutengeneza zamani, so yeah. Ni zamani sana nimeanza kufanya kutengeneza Pluto. Kwa hiyo ni mwendelezo.
Okay.
Yeah.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa kushare?
My album coming, Troni album coming, watu wawe tayari, we coming heavy more than what people think of us. So watu watusapoti, tuendelee kupush muziki wetu uende mbali zaidi.
Thank you so much.
One love.